Kwa majina mimi naitwa Denis Moleka, ni meneja wa kanda wa CRDB. Kanda yetu ina mikoa mitatu, mkoa wa Lindi, mkoa wa Mtwara pamoja na mkoa wa Ruvuma. Nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kuiwakilisha benki ya CRDB, lakini pia na mkurugenzi wetu mkuu wa benki ya CRDB Abdumajidi Musa Nsekela. Angependa sana kuwepo mahali hapa ili aweze kuifanya hii kazi, kwa sababu yeye ndo aliyetoa hii pesa ili kuweza kuwasaidia watoto wazuri waweze kusoma. Na CRDB ina utaratibu wa kutoa 1% ya faida yake kuirudisha kwenye jamii. Na hiyo 1% inaielekeza kwenye maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza ni elimu, afya pamoja na mazingira. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge wetu pamoja na waziri ameweza kupata sehemu ya hiyo 1% inayotolewa na benki ya CRDB. Hongereni sana. Na benki ya CRDB kwa mwaka jana iliweza kutoa karibia kiasi cha shilingi milioni 600 kwenda kwenye elimu tu. Unaweza ukaona ni jinsi gani, kwa sababu na sisi tuliosimama hapa mbele ni kwa sababu tumepata hiyo elimu, imetusaidia kufikia kwenye hizi nafasi zilizopo. Kwa kuzingatia hayo, benki ya CRDB leo hii itatoa msaada wa madawati 120 yote yakiwa na jumla ya thamani ya milioni 10. Na madawati hayo yatatolewa katika shule tatu, ikiwepo hapa tulipo, alafu shule ya Nyasa na shule ya Sabasaba. Kwa hiyo tunakushukuru sana ndugu mgeni rasmi kwa juhudi hizi za kuweza kutaka kuleta maendeleo katika shule hizi. Ni matumaini yangu kuwa msaada huu kwa kiasi kikubwa utasaidia kutatua kero iliyokuwa inazikabili shule hizi za msingi hapa Masasi. Mwisho kabisa, watoto wazuri, mkitoka hapa na haya madawati yalivyo mazuri, basi mwadai wazazi wafungulie akaunti inaitwaje? Yaani leo mkirudi nyumbani mnaambia ni Junior Jumbo tu, si ndio?
Kwa nikaomba CRDB. Bahati mzuri ndugu yangu Amani Madale hapa ambaye ni manager wa hapa Masasi akaiandikia kule makao makuu, na kule makao makuu nikamwambia mkurugenzi mkuu wao nahitaji huo msaada sana tu, vijana wanakaa chini. Basi walivyochangana changanua akasema sisi watatupa upendeleo kidogo, watatoa shilingi milioni 10 kwa ajili ya shule tatu tu za msingi. Maana shule za msingi ziko nyingi nchi hii, lakini kwa shule tatu tu za msingi atatoa milioni 10. Tukapiga hesabu tutapata madawati mangapi? 120. Nikamwambia Nikonya nitakupa 50, bwana Kodo pale nimpe 50 na mengine 20 nimpelekee mwenyekiti wa halmashauri kule, na yeye ana shida kubwa kweli pale Sabasaba. Kwa hiyo ya kwanza napenda kumshukuru sana sana mkurugenzi mtendaji wa CRDB na timu yake yote ambayo hapa leo amewakilishwa na ndugu yetu Denis Moleka, meneja wa kanda. Lakini kipekee nimshukuru sana ndugu yangu Amani Madale kwa sababu angeweza kuificha ficha hivi. Ingawa mimi ningejua tu. Ungeficha ficha ningejua. Na amesimamia yeye mwenyewe manager. Haya madawati amesimamia yeye kutengenezwa. Na nilipenda jinsi ambavyo alikuwa amefanya, alishirikiana na ofisi yangu kuhakikisha kwamba tunapata mkandarasi wa kutengeneza haya ambaye itakuwa ni wa bei nafuu kidogo, tupate madawati mengi zaidi. Mwanzo ilikuwa madawati kama 100 tu. Lakini baadaye tukafanya utaratibu tupate angalau 120 kwa pesa ile ile. Ninafurahi leo hivi kuwakabidhi madawati haya 50 ili watoto wetu waweze kukaa kwenye madawati na kupunguza kabisa kabisa shida kubwa tuliyokuwa nayo ya madawati kwenye shule yetu ya msingi Mumbaka. Kwa hiyo mimi sasa niko tayari kuyapokea na kukabidhi pia kwa kijiji kupitia kwa mheshimiwa diwani ili waweze watoto wa kuyatumia. Nitakachoomba tu madawati yatumike vizuri. Wanafunzi mimi nawadai ufaulu tu. Mimi nataka mfaulu tu. Sawa wanafunzi? Nataka mfaulu. Baadaye tupate kazi, tuwalee wazee wetu hawa. Si ndio? Haya.
Tanzania. Kazi iendelee. Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu, ninashukuru sana sana na sana kwa zawadi ya madawati 20.
Tumepata changamoto ya kukaa chini. Mungu akubariki na kuongoze na utukumbuke tena. Asanteni.